Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, Azam FC watapata kiasi cha paundi 200,000 ambayo inaweza kufika paundi 220,000 kama zitaongezeka pamoja na bonus. Hii itakuwa ni sawa na milioni 619 na laki tatu na ushehe. Lakini pia Azam FC wameweka kipengele cha first refusal, kwa maana kama akitaka kurejea tena Tanzania, Azam wanatakiwa kutaarifiwa kwanza kama wanauhitaji naye au sio, ndio anaweza kwenda timu nyingine. Hapa namzungumzia Kipre Junior ambaye yeye tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na MC Alger ya nchini Algeria. Hii inaonekana ni biashara nzuri kwa Azam kwa sababu Kipre alikuwa amebakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake, kwa maana ya kwamba mwezi Januari Kipre alikuwa anabakisha miezi 6 kwenye mkataba wake ambayo ingewaweka kwenye hatari ya kumpoteza kwa kuondoka kama free agent. Lakini baada ya mazungumzo ya kuongeza mkataba na Kipre Junior kuvunjika, Azam FC ni kama walianza kujiandaa na maisha bila yeye kwa kumsajili Franck Tiesse kutoka Stade Malien ya nchini Mali. Msimu uliopita Kipre alifunga goli 9 na kusaidia goli nyingine 9 kufungwa. Kipre amehusika kwenye goli 18 nyuma ya Faisal Salum na Stephane Aziz Ki. Mimi ni Justa Julius, hii ni PMTV. Katufuatilie kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa PMTV TZ. Usisahau kupitia PMBet unaweza kujishindia gari aina Toyota IST kila baada ya wiki 5. Nenda katengeneze mkeka, kabashiri, kaweke ubashiri wako kwenye mkeka wa PMBet.